Ukayafanya mema au mazuri bila ya iman, haizingatiwi mema yako wala mazuri yako. Sasa maisha mazuri ni yale ambayo yatakusanya mambo mawili: imani iliyo thabiti, imani iliyo sahihi, ambayo itaweza kukontroli maisha ya mwanadamu, kwa sababu imani ina sehemu yake na si nyingine ni moyo, na moyo ndicho kiungo pekee kinachomkontroli mwanadamu. Sasa mwanadamu atakapopata imani ataweza kukontroli moyo, na ndiyo pale moyo utakapomwendesha vizuri mwanadamu. Allah tabarak wa taala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote atakayefanya mazuri, atakayefanya mema, wa huwa mu'minun, hali yeye ni mu'mini. Ina maana ukayafanya mema au mazuri bila ya iman, haizingatiwi mema yako wala mazuri yako mbele ya Allah tabarak wa taala. Yule alofanya mazuri hali ya kuwa ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi huyu tutampa maisha yaliyo mazuri.